Tu. Sasa hadithi ya Mtume ambayo nitaka kuitoa hapa kwenu leo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, kun fi dunya kaannaka gharibun au abiru sabil. Maana wewe ishi hapa duniani kama mgeni, unachukulia hapa sio kwako. Maneno za kuiona ya kawaida, lakini maneno magumu. Ukishakuwa mgeni, maana yake huna lako, sio ugeni wa kupangiwa na watu. Kun fi dunya kaannaka gharib, kaa wewe kama mgeni. Mgeni kivipi? Sasa hapa duniani sio kwako wewe, hapa unapita tu, hauna uwenyeji hapa. Mwenyeji wetu sisi ni Mwenyezi Mungu, ndio ametuweka hapa. Sema sisi wenyewe kama watu tuna tabia mbaya, tuna tabia ya sisi wote wageni, lakini kila mtu anamtazama mwenzie kama ni mgeni. Unaweza ukakutana na mtu kapewa dhamana ya kuongoza mahala, anamtuhumu mwenzake, wewe ni mgeni, wewe ndio mwenyeji hapa. Na watu hapa wanakaa kidogo, wewe Kongomani, wewe sio hapa kwenu, mkoani wapi? Wewe nani? Wewe Muha wewe, wewe ni Burundi wewe, mgeni wewe hapa, sio kwenu. Wewe ndio kwenu hapa. Wewe umetoka kwenu huko unakuja kufanya tu kazi hapa, alafu nataka kujua huyu ni wa hapa au sio hapa. Nani kakupa hayo mamlaka? Tabia mbaya ya kutumia tu ofisi za umma vibaya, kwa sababu tabia ya watu anataka kujifanya yeye ndio mjanja sana. Wewe umepata bahati tu umetutai umekaa pale ndio afisa immigration, lakini wewe ni mtu mkwendo mgeni hapa, wala sio kweli. Ni kwenu hapa. Umetoka zako huko Singida, sijui Buliaboko nini huko, umekuja hapa umepewa ofisi unatumia, unataka kutukana watu hapa. Wewe umetoka wapi wewe? Hapa sio kwenu wewe. Ah, kwetu ni hapa. Baba zako ndio walianzisha mji. Wewe umekuja umekuta mji una majina. Ni wazee wetu ndio wamewapa majina. Katonyanga. Ndio kwenu kanye, kwenu Katonyanga. Unapajua. Ili jina unajua asili yake. Kasingilima. Kabondo. Buzebazeba. Si ndio? Miji huwa inatoa tafsiri ya wenyeji. Mtu anajua pale hili jina ni Gungu. Sasa huko kwenu kuna Gungu. Walimkamata kijana mmoja hapa akasema huyu Asbani kama unamjua pasipoti, mtoto wa mzee Musa Salum Ndumbi. Wewe ni mtoto wewe. Wewe unataka kurudi wewe. Yeye wote mimi mwenyewe nimezaliwa nimemkuta Musa Salum Ndumbi yuko tena mzee na ana mavyeti, kazaliwa 1918. Nauliza huyu atamjua sasa? Aleta mtu anayekujua. Leta mtu anayemjua mimi vipi bwana? Wewe una haki ya kutaka kuunda. Wewe sikupi passport. Mpe bwana, sio ya kwako hiyo. Aliniuliza tena, Sheikh unamjua sana? Namjua sana na babake namjua. Huyo hapa ni kwao. Sasa ni tabia tu zile za wenyeji wetu, kutaka kumdhalilisha mtu na nini. Wao wewe ni mgeni hapa. Hapa hakuna mgeni, hawa wote hapa ni kwao. Usituletee ujinga sisi. Tabia ya kutaka tu kudhalilisha baadhi ya watu waonekane hawapo, hawajulikani, hawafai. Ni mtu rasmi. Musa Salum Ndumbi alikuwa shekhe hapa, alikuwa anasomesha Qur'ani hapa.
Alikuwa mwalimu. Sisi tukiwa wadogo tunakwenda yeye ndo anasoma talakini, sauti nzuri akisoma talakini. Hawezi kuwa mchagulia watu wetu bwana. Watu wetu sisi tunawajua wote hapa kwetu. Basi nikamwambia mimi namjua, mwachie. Sasa atajua juu yao, lakini na wanasihi wampe pasipoti yake. Kwa sababu ni haki yake, kazaliwa hapa, ni mtoto wa hapa. Na haya maneno nayasema vizuri kwa sababu najua atafika mbali zaidi, na hasa akitoka kwenye hichi kinywa changu. Wampe, ni raia wa hapa, wasimsumbue. Alafu wewe usikae kwenye ofisi ukajiona ndio mkubwa sana. Kuna wengine hawana ofisi lakini ni wakubwa kuliko wewe. Na wanaweza wakakuharibia. Sio kuletea mambo ya kwenu huko Kachingio, sijui wapi huko. Huko sio hapa kwetu. Basi nimeamua kuyasema haya hapa Kilolo kwa ndugu yetu bwana Bakari, kwa sababu hizi katika mambo yalikuwa yananikaa kwenye kifua. Nisingesema haya ningekuwa naota usiku. Bora hata hivi kidogo nimesema naweza nikapumua. Au sio?